Tuache kitu ambayo inaitwa kabila, ukiritimba na ujinga. Leo mtanisamee ya kwamba huyu Junet Mohamed ameajiri watu wengi sana Luoland, wengi along Migori to Kisumu Road, ameajiri watu wengi kwa biashara yake. Na hapo hapo ndio nakuja the same same wao wabunge ambao wanasema kwamba leo Junet aitwe kwenye disciplinary committee, wao ndio walikuwa wanasema kwamba Junet anatumia baba vibaya ili yeye atajirike. Ninauliza swali simple. Ni nani ameshindwa kuongelesha Raila Odinga ali ampe capital anze naye biashara? Mandugu zetu wabunge kutoka Luoland, muache kukua kama nyani yenye aoni kundule anaona muya mwenzie. Ya kwamba leo hii Raila Amolo Odinga akiitisha anataka milioni 1 kwa nyinyi, kwa mbunge moja, I'm very sure 100% plus one hamwezi toa. Mbunge mmoja hawezi toa milioni 1. I'm very sure. I'm very sure mtaanza kusema Raila Odinga anawatumia vibaya. Raila Amolo Odinga huyu akijaribu kuambia Junet leo asubuhi ya leo, "Junet, nataka milioni 2," Junet atamuuliza swali simple, "Baba, utataka hii pesa saa ngapi?" Leo Ali Hassan Joho akiondolewa katika ODM, ninauliza nyinyi watu ya ODM, mimi ni mtu ya Jubilee, muta replace Ali Hassan Joho na nani? Aswa nyinyi wabunge kutoka Luoland. Leo issue yangu ni hawa wabunge ambao wanashindwa kila mara wanashutumu watu. Mulishutumu Ruto akaondoka katika ODM, akakuwa naibu ya rais miaka 10. Leo yeye ni president. Swali simple, nyinyi wabunge ambao wanatoka Luoland, 2022 kura ya Raila Amolo Odinga imelala 700,000. Kwa nini hizi kura mkumjazia Raila Amolo Odinga apate kura 700,000? Angekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Hata Ruto angejua ya kwamba mmeibia Raila Amolo Odinga kura. Lakini nyinyi ndio mstari ya mbele kumshutumu ya kwamba Ruto ni mwizi. Nyinyi mliibia Raila Amolo Odinga kura ngapi ila kuwa rais? Kama mnapenda Raila Amolo Odinga, hamujawahi penda Raila Amolo Odinga wabunge kutoka Luoland. Na ubinafsi, unafiki ya hali ya juu na kutumia jina ya baba vibaya. Aibu, fedhea. Kwa nini nyinyi mkisema kwamba ati Raila aliibiwa? Kwa nini nyinyi William Ruto akuiba kura yenu apee mtu fulani? Evans Odhiambo Kidero alisimama Homa Bay County. Kwa nini Ruto hakumuibia kama alikuwa anaiba kura ya president? Sisi sio wajinga kama vijana. Tunawakanya wabunge ambao wana kazi yao ni kuhang, wananing'inia koti ya baba, wananing'inia uvuli ya baba, wananing'inia ubafu ya baba ili waonekane, lakini hakuna chochote wanafaidi baba hata kidogo. Hakuna hata maendeleo kidogo wanaweza kusaidia naye constituency zao. Heshimuni baba, heshimu wale jamii fulani yenye wako kwa ODM. Leo Memusi Kiunjuri aliyekuwa chief agent ya baba ameama kwa sababu ubinafsi ya hawa wabunge na kushutumu wengine. Oh, Kiunjuri sijui alikuwa amelipwa na Ruto. Wewe uliona wakati alikuwa analipwa na Ruto? Kwa nini wewe kutoka mali yako kulipa Kiunjuri ili kura ya baba asinyang'anywe? Lazima tutoke kwa kumbafu na ujinga. Hakuna mkitaka kulose dhamani ya ODM nyinyi mjaribu kugusa Junet Mohamed na Ali Hassan Joho. Mujiulize swali simple nyinyi wana ODM. Kwa nini mjawahi pata governor wa ODM Narok County, lakini Ledama Olekina amechaguliwa mara ngapi kama senator? Mjiulize swali kama hiyo. Ubinafsi yenu. Caleb Amisi amechaguliwa Saboti. Hii ni term yake ya pili, mihula yake ya pili. Anapiga miaka 10. Kwa nini wale watu wa Saboti hawajaichagua mwingine? Kwa sababu anapenda Raila Amolo Odinga na moyo wake, na katika constituency yake anasimama na watu. Ndiposa hao watu wana feel akisema ni baba ni sawa, wana feel yale maendeleo wanafanyie wale wanasaboti. Kazi yenu nyinyi kupiga mdomo. I'm very sure leo baba akisema kila mtu atafute kura yake na baba alete watu wake, nyinyi wote wabunge kutoka Luoland munaenda home na wale watu baba wameleta watachaguliwa. Kwa sababu gani? Miradi hakuna. Only one, two constituency ambayo naweza simama niseme, enda Siaya County, enda Ugunja, utapata Honorable Opiyo Wandayi amefanya kazi. Turudi Uriri constituency, sasa napiga Mark Nyamita. Mark Nyamita ti kuna shule nimesoma mimi binafsi. Kuna hiyo shule mamangu pia alisoma. Luoro Primary School haikukuwa na secondary, leo kuna secondary. Inasaidia watu kutoka Rift, kutoka Transmara, Kilgoris constituency, Wanakuja hapo Transmara West, wanasoma Luoro Primary, Luoro Secondary kwa kazi ya Mark Nyamita. Leo mnaona Mark Ogola Nyamita ni mbaya kwa sababu ubinafsi yenu, hamuoni nyinyi mkundule yenu, mnaona ya wenzio. Mandugu zangu wabunge kutoka Luoland, tuheshimu baadhi ya viongozi wengine, tuheshimu jamii fulani pia. Kura ambayo baba anapatanga North Eastern anapata through Junet Mohamed. Ni yapi mnataka? Ni yapi mnataka nyinyi? Ni yapi? Mimi ninatoka constituency ya Junet, Suna East kwa ward. So ninapoongea naongea kwa sababu uchungu ambayo naona ya kwamba mnataka kuleta ugandamizaji. Mbunge wangu amefanya maendeleo. Mbunge wangu amefanya matakwa ya chama. Mbunge wangu wakati baba anakujanga Migori County, yeye ndiye anafadhili baba na anatengeneza rali ya baba. Saa hii ati mnapanua mdomo yenu ati Junet ako wapi? Junet kwa nini hakuji kwa rali ya baba? Junet kwa nini haonekani katika activity ya baba? Mandugu zangu, kuna saa ya siasa na kuna saa ya maendeleo. Katika constituency yote ambayo baba anaenda kuna wabunge na kuna wana ODM wanafaa kuwakilisha matakwa ya ODM na matakwa ya baba. Junet hajachaguliwa kama baba. Junet ana represent Suna East constituency. Mweshimuni Junet Mohamed. Mweshimuni Ali Hassan Joho. Mweshimuni. Angalieni Mombasa. Joho ameleta 100% kura. Alafu mwingine anapanua mdomo anasema kwamba Joho na Junet anafaa aitwa kwenye disciplinary committee ati ya kwamba ati wao wanafaa kupewa nidhamu. Unajisikiza hata ukisema kitu kama hiyo? Na wewe Raila Odinga ndiye anakufanya unachaguliwa. Wewe mbunge maana toka Luoland. Raila Odinga ndiye anafanya kuchaguliwa. Kule Mombasani Joho ana finance wale watu wanasimama na pesa zake na kura na anapiga kwa chama ya kwa debe ya baba. Wewe kikiragosi wenye unakunyanya damu ya baba, wenye unatumia baba vibaya, unataka kutuambia wengine utolewe. Utolewe na wewe hata hii ODM hauna hata share. Ukiambia leta milioni kwa babu wewe atatoa. Unaanza kusema baba anatutumia vibaya. Junet akiambia leta milioni 10 ataleta. Joho akiambia leta bilioni 1 ataleta. Wewe una nini bwana? Una nini? Una nini yenye Junet amekula? Una nini yenye Joho amekula? Tunataka viongozi akili yao wanafanya kama Ali Hassan Joho, Junet Mohamed, Caleb Amisi, Ledama Olekina, Simba Arati. Alafu tulete intellectual Honorable James Opiyo Wandayi. Hao wengine wote ni others, samahani kama mtanichukulia vibaya. Samahani kama mtanichukulia vibaya. Tuheshimu wale viongozi wanafanya maendeleo, tuheshimu wale viongozi ambao wanasaidia mtu. Si wenye kunyonya damu ya watu. Mtu anatuambia ODM. ODM kwambia umesaidia ODM na nini? Hakuna. Hatunaenda kusaidia baba vita juu. Vita gani iko hapa Nairobi na National Assembly? Mandugu zangu, time imefika, lazima tuheshimu kabila vingine ndani ya ODM. Tulikuwa na kina Kosgei, Sally Kosgei, wote leo wametoroka kwa sababu ubinafsi yenu. Ati oh, hao ni Wakale, watusaidii. Watusaidii wakati walikuwa wanaanzisha ODM na kina Peter Anyang' Nyong'o, wakati kina Peter Anyang' Nyong'o alikuwa general secretary. General secretary. Sally Kosgei alikuwa chairman wa ODM. ODM walikuwa nasikika kuliko hao vinyangarika. Nitajie mtu kama John Mbadi. John Mbadi bwana, wewe ni kitu gani? Nitajie mtu kama Martin Ogindo, the majority leader wa County Assembly wa Homa Bay. Hao ndio watu wanaweza kunitajia. Si unitajie kiragosi yenye yeye na chama inakufaidi. Tuheshimu viongozi. Time imefika tulete viongozi wapya. Martin Ogindo tulete. Ken Ooko majority leader Kisumu County tuwalete hao. Akina Ombija tuwalete. Hao ni viongozi. Martin Ogindo ametosha kuwa mbunge. Ametosha kuwa mbunge. Tulete akina Majimaji. Nyikal kuna kitu Nyikal anafanya. Amekaa kwa komiti kwenye kamati ya kilimo. Zile kampuni za miwa zetu kule Luo Nyanza zinazidi kudidimia, zinakuwa zidi kukufa. Tulete kijana barubaru Majimaji asimame. Kule Nyakach tuondoe Aduma Owuor, amekula muda mrefu hakuna faida. Tulete mtu ambaye anaitwa Trevor Ombija. Ombija ametosha kuwa mbunge. Nini Ombija hana? Kama ni akili Ombija ako nayo. Kama ni pesa ambayo anaweza kusaidia watu wako nayo. Anasomesha sasa watoto more than 50. Kwa pesa zake hajajiriwa, hajakuwa mbunge, pesa CDF. Lakini watu wanafaidika Nyakach constituency chini ya Trevor Ombija. Tunataka watu kama kina Ken Ooko. Ken Ooko ukienda majority leader wa Kisumu County anasomesha karibu watoto 40 ya maskini, lakini huyu ni MCA. Unapata mbunge Nyando Jared anafanya kazi gani? Hakuna. Mdomo kubwa kupiga kelele, anataka kukuwa governor. Governor watoto wamekushinda kusomesha. MCA ndiye anakusomeshia watoto. Tuheshimu watu. Tuheshimu watu. Tuheshimu watu. Tuheshimu watu. Yaani mwana mtu kama Adui Nyang, wale ni watu vijana ambao wamekufa na Raila Amolo Odinga. Wale ni watu ambao wamekufa na watu. Angalia wakati Adui Nyang alikuwa kwa stage, amesaidia vijana wangapi katika hiyo stage? Angalia sasa ni MCA, watu wangapi ambao Adui Nyang amesaidia? Lazima tukue na heshima kwa viongozi vao vijana wadogo. Last time imefika tuchukue au vijana wetu wadogo wasimame na Raila Amolo Odinga. Ajenda yetu Raila Amolo Odinga akuwe president. Hiyo ndio ajenda yetu. Hakuna ajenda nyingine. Ajenda yetu ni Raila Amolo Odinga akuwe president. Full stop. Au mengine au vinyangarika wote ambao wanakula jasho ya baba, wanakula wanyanyonya damu ya baba, waondoke, waachie vijana wachukue nafasi yao. Asanteni sana na Mungu awabariki.